Ripoti za Sema Africa TV kutokea visiwani Zanzibar katika kuelezea mafanikio ya siku 100 za Dr. Mwinyi ambaye rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Leo tena waziri wa kazi na uwezeshaji Zanzibar Mheshimiwa Sharif Ali Sharif anakwenda kuelezea sababu za kufutwa kwa baadhi ya miradi mikubwa hapa visiwani Zanzibar, kama hapa anapoanza kuongea.
Katika sheria ya ZIPA na miongozo ambayo tunaitoa, unapopewa certificate of investment unakuwa unapewa muda maalum wa kuanza utekelezaji wa mradi wako. Kwa hivyo kiuhalisia ni kwamba ikipita ile miezi ambayo umepewa hujafanya kitu, maana yake automatically hiyo ni revocation ya ule mradi. Lakini kwa sababu serikali nayo inakuwa na huruma zake, watu wanaweza kukupa changamoto ambazo unazipata ukasema that is fine, lakini mara nyingi tunakuwa tunawavumilia kidogo, tukiona hakuna kinachoendelea. Wengi hao wanaokuja wanakuwa tunaita speculators, wanakuja wanapewa ardhi wanaitengeneza wanavyotaka wao, alafu wanatafuta wawekezaji wengine nje kuiuza. Kwa hiyo tukishagundua hilo tunaifuta, na katika kipindi hichi tayari tumeshafuta miradi mitano tena mikubwa ambayo ni ya uwekezaji. Lakini hii ni kazi endelevu. Kwa hiyo unaweza kukuta kesho kuna mradi mwingine unafuta. Kila tukenda tunafanya ukaguzi katika yale maeneo, tukiona hakuna kinachoendelea. Na sasa hivi tuko wakali, hasa Mheshimiwa Rais yuko mkali sana kwenye uwekezaji huu ambao unachukua muda mrefu sana. Mtu anapewa eneo hafanyi kitu chochote na ardhi amepewa, basi tunafuta ardhi zile. Lakini kwenye visiwa ni hivyo hivyo. Nakumbuka wakati wa ufunguzi wa kisiwa cha Bawe, Mama Samia alitamka na Mheshimiwa Dr. Mwinyi alitamka kwamba baada ya miezi mitatu, nakumbuka ilikuwa miezi mitatu inakuja Aprili. Ule mradi ulifunguliwa wakati wa sherehe za Mapinduzi, nakumbuka. Aprili ikifika hakuna ambaye kafanya kitu, tunafuta. Kwa hiyo kuna miradi ambayo tulishatoa notice, na tujue kwamba unapofuta miradi lazima ufuate sheria, humfutii tu moja kwa moja. Kwa hivyo unatoa notice ya kumwambia kwamba ni sababu gani inayonifanya mimi nisikufutie mradi wako kwa vile hujauendeleza. Basi atakupa zile sababu. Sababu zikiwa kwa kweli zinakidhi, tunampa tena muda, lakini hazijakidhi basi tunamfutia. Kwa hiyo kuna visiwa ambavyo tayari tumeshavipeleka, na visiwa vyenyewe ambavyo vimefutwa mpaka sasa hivi ni 6. Tumevifuta. Lakini kwa lile swala lako linalohusiana status ikoje, visiwa 14 katika hivyo vinaendelea na ujenzi na visiwa viwili ndio bado. Kwa hivyo navyo hivi viko katika question mark hivi viwili. Tukiona kwamba hakuna kinachoendelea basi tutavishughulikia. Alafu uliuliza swala la hawa mawakala feki tunawafanyaje? Tulifanya utafiti na tukagundua kweli wapo mawakala ambao hawatendi haki. Wanachukua pesa za watu, watu wakifika kule wanatelekezwa, hakuna kinachoendelea. Kwa hivyo tulivyowabaini hawa, tulichokifanya tumewanyang'anya leseni zao. Ukisha kunyang'anywa leseni maana yake wewe sio wakala tena, si ndio? Kwa hiyo hatua ambayo tumeifanya, tulihakikisha kwamba leseni zile tunazifuta, na kuna wengine walikuja kwa staili nyingine tukagundua. Kwa hiyo hatukutoa vibali vya wao waendelee kufanya hicho, kwa sababu tayari tumeshajua nia yao sio nzuri. Nisingependa sasa hivi hapa kutaja yale makampuni ni yepi, kwa sababu itakuwa ni kinyume cha sheria, lakini tayari tumeshazifuta na ndio hatua ambayo tumeichukua. Uliuliza swala hapa kuhusu migogoro ya kazi, wanaofukuzwa kinachotokea ni nini? Tunapofanya hizi ziara katika maeneo au tunapopata yale malalamiko, tukajua kwamba tatizo si la koi, tatizo ni la mwajiri, sheria sasa inapata mkondo wake. Kwa hivyo ni mawili, akurejeshe kazini na akupatie stahiki zako ipasavyo, au sisi tunamchukulia yeye hatua za kisheria. Na hatua za kisheria ni nini? Yeye kama mtu mwenye mradi, maana atataka kuishi hapa, atataka kibali cha kazi. Kwa hiyo tutakuzulia tu kibali cha kazi. Kwa nini? Kwa sababu unaendana kinyume na kama kuna sheria ambayo inataka mtu apewe fine, pia anatoleshwa fine. Lakini tutahakikisha kwamba wafanyakazi wetu ambao ni kutoka nchini kwetu hapa hawapati dhilali hiyo ya kuhujumiwa mishahara yao, ya kwamba hawapati Stahiki zao tutahakikisha kwamba wanazipata ipasavyo, na ndio maana nikasema hili swala ni swala endelevu.
Nikiripoti kutokea habari maelezo visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.